Dumelang Batswana, dumela.
Rally Bwalya anajaribu kuweka ndani kule katika nafasi. Oh, yes! Captain John Raphael Bocco Papa, living legend.
Wacha nipumue kwa kazi kubwa tuliyoifanya sisi watu wa kimataifa. Sasa nasema hivi, baba akarudi nyumbani mara baada ya kuliwakilisha taifa kimataifa zaidi. Naamini nyumbani dada wa kazi hayupo, nasikia kaenda kwao Songea kusalimia, ila nimemtuma kijana wangu wa kazi hakikisha anamnyima furaha huko huko. Watani mimi siwataki, na hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya shabiki mmoja wa Simba Sports Club akiwa kwenye banda umiza hivi. Hii ni furaha aliyoipata mara baada ya timu yake ya Simba kushinda kwa bao 2 kwa mtungi, tena wakiwa ugenini. Swali ni je, watafanyaje wakiwa kwa Mkapa ambapo ndio machinjio? Tusubiri tuone kwa sauti ya Eric Keyman. Kiufupi, imekuwa ni wikendi nzuri kwa timu zetu zilizotuwakilisha kimataifa. Moja Biashara ametuonesha kuwa hata bila ya kuwepo kwa Montisha bado anaweza kufanya vizuri. Ushindi wa bao 2 kwa mtungi tena na timu kutoka Uarabuni sio jambo la mchezo, maana kaka zenu walishindwa kufurukuta mbele ya akina P Square, Davido na wakalidhalilisha taifa. Swali langu kwenu, vipi mna nauli ya kwenda Libya? Vipi wale waliowaahidi milioni 10 kwenye game dhidi ya Simba sasa hivi hawajasema jambo lolote, wapo kimya? Vipi hamwezi kuwaomba wawakopeshe? Mkifika hatua ya makundi kuna vimilioni mnaweza kuvipata, mtawarudishia. Ila ongera sana, mmefanya kazi nzuri, naamini mnaweza mkaingia kwenye hatua ya makundi kwa mara ya kwanza katika historia yenu, kama mtaweza kufanya kazi kwa bidii kama mlivyofanya katika uwanja wa Mkapa. Naamini Biashara United kutoka Mara kimataifa mko vizuri. Azam ninyi kiukweli kidogo nina mashaka na safari yenu kama itaendelea au mtamfuata Kulwa huko alipo mwanze kugombania kombe la Mapinduzi, maana ndio kombe pekee la kimataifa. Kwanza mmekutana na timu ngumu bora yenye wachezaji wazuri, kikubwa zaidi wao ni matajiri, ikabidi muwape mpaka basi lenu jipya ili muwaonge wasiwafunge. Natania kinyume chake. Kwenye game yenu kuna vitu kama vitatu nilijifunza hapo. Moja, timu yenu haina morali, hawana msukumo, waya wanasema haina pressure yoyote. Pili, John Chicken Lwandamina ni kocha mzuri kimbinu, lakini wa kikosi chake kinamwangusha. Hivi Mbombo mlimsajili au mlipewa bure? Ama mmemfanyia editing yule ni ipe? Maana sio kwa uzito ule aisee. Uongozi wa Azam kuna haja ya kuwafikiria wachezaji wenu mliowafungia, maana mapengo yao yanaonekana. Pale kati Shua Boy na Mudathir Yahya walikuwa wanaongeza kitu. Uwepo wake Aggrey Morris kaka mkubwa angewapa kitu ugenini. Kikubwa mnaweza kusonga mbele kama Yesu atarudi kabla game yenu. Simba sina maneno mengi, maana nikianza kusema madhaifu yenu mtaanza mara o haipendi timu, mara o anawapendelea Kagera Sugar au Biashara. Aya, ongereni kwa ushindi ugenini. Jana nimegundua kwa nini CAF alisema msiende na Gomez katika michuano ya CAF. Wanataka Simba ipate mafanikio kwenye benchi akiwepo mweusi. Huu uzalendo nimeupenda sana. E bwana Itimana unaambiwa kasimama dakika zote 90 akielekeza kwa mbwembwe na machejo mpaka ushindi. Sitaki kujua kama alimuibia akili Gomez, ila nachokijua Itimana amemzidi mbali Gomez kielimu. Kocha Galax anasema wamefungwa na timu mbovu ya Simba. Kwa hiyo jiandae kukutana na makirikiri pale kwa Mkapa, sio mchezo. Ila Simba niwaambie tu, mwambieni Morrison aongeze umakini, maana ni mchezaji mzuri. Boko wewe ni fantastic. Sijui kama matajiri wa Newcastle United wanakuona, unawafaa sana. Aishi Manula wewe ni hadhi yako ni kucheza Bayern, maana hata Mendy au ni ndani. Ongera sana Simba. RDJ Panda tulete kwa makirikiri tujirushe, maana kesho hatuijui. Mbeya City na wenzake akina Yanga na Geita wanasema rudini nyumbani, wanasubiri kwa hamu ili waweze kuwakamia ipasavyo. Familia imerudi, ila kinachoniuma dada wa kazi naye katoroka.